Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kama ambavyo tumekwisha kukuambia kwamba haya maneno ambayo au hizi video ambazo sasa hivi zinasambaa zikimuonesha Mzee Abdul design kama kuweza kuhamia kwa upande wa Alikiba, King Kiba.
King Kiba.
Kwa wale mashabiki wa Alikiba bwana, sasa hivi mambo ni bulbul.
Wenyewe wanafurahia.
Wanafurahia sana bwana. Sasa Karima Story hapa pia naye ameweza kudaki hiyo video. Hebu tuangalie hapo kwa wale ambao hawajatazama hii video.
Alikiba ndugu yangu, mwanangu, saiba yangu, rafiki yangu, nimeipenda nyimbo yako, imenigusa sana. Na imani baba fundisho hata watu wengine. Imenigusa sana katika nafsi yangu. Endelea, Mwenyezi Mungu akupe power, akutolee nuksi bara. Mziki wako endelee kama mziki wako. Funga buti, kaza buti, achana na Uswahili. Mungu ndio pekee yake anabakia Mungu, wengine wote siwasikilize. Endelea na mziki. Alikiba, Mungu akubariki sana. Alikiba mwanangu, ndugu yangu, nyimbo yako ya Federe nimesikia sana. Mimi mwenyewe hapa nilipo nimesalitiwa, nimeshalitiwa, nimeambia maneno ya uongo ya ukweli kuhusu katika binadamu. Binadamu hawariziki, binadamu hawapendi wema. Fanya wema uondoke, usingoje shukrani. Nimeshukuru sana Alikiba, na nyimbo yako uliyoimba nimeipenda sana. Funga buti, kaza buti, endelea na maisha yako, achana na masuala ya kibinadamu. Mungu akubariki sana. Asante sana.
So kama ambavyo umetazama hapo, Karima Story akaja akaandika kwamba ukiona cha nini wenzio wanasema watakipata lini. Ukiona cha nini wenzako wanasema watakipata lini. Diamond Platnumz mzee, umebaki yatima mzee baba. Mzee Abdul hakutaki tena. Akaweka vimoja fulani vya kucheka.
Kwa maana yake mzee baada ya kuhamia huku kwa Diamond ibaki yatima. Kwamba ukiona cha nini wenzako wanawaza watakipata lini.
Umebaki yatima. Wako wanasema watakipata.
Kwa Diamond nani Alikiba alikuwa anawaza huyu mzee atampata lini. Si ndio maana yake hiyo anamaanisha. Sasa kushangaa tena mzee akaanza kuimba nyimbo hata tukamwona hata kesho tena na Harmonize. Anaweza kaanza kuongea Harmonize wewe ndo jembe, Harmonize ndo msanii mkubwa hapa hii Bongo. Sasa kila mtu anakuja na target yake. Sasa mzee hata mzee sema hivi kama kweli hasemi yeye anapangwa na watu, basi watu watakuja kumwambia mambo mengi sana. Ongea hivi na hivi na hivi, ongea hivi na hivi na hivi. Alafu mwisho wa siku anakuwa anatumika ambavyo si ndivyo sivyo.
Kweli. So huyu hapa akaja akasema kwamba huyu mzee ndio maana jamani walimtema. Huyu hapa akaja akasema kwamba nashukuru tupo wengi tumeliona hilo. Mimi hapa rafiki zangu nikiwaambia wananishushia maneno kwamba wananishushia maneno mengi kibao, lakini ipo sababu hata mimi nisingeweza ise. Huyu mzee ana uswahili fulani hivi mwingi mwingi.
Okay.
Mwingine anasema kwamba kazidi mno, bora wamkamate, maana alishakuwa kwamba maana alishakuwa tabia sugu, hawezi kwamba alishakuwa tabia sugu, hawezi kuiacha kuongea ongea sana mitandaoni na kufanya interview. Huyu mwingine anasema kwamba umeona ndo sababu wamemnawa. Anasema kwamba angejituliza tu, sijui kama angekutwa na yaliyomkuta, ila kutwa interview mara wo mara hii mara juu mara je. Anasema kiukweli binafsi naona wamemuweza. So anasema kwamba huyu anasema kama right, kama angenyamaza yasingemkuta aliyomkuta.
Yasingemkuta ya kabisa. Toka zamani maana yake, yani hiyo tabia asingekuwa nayo ya kuwa anaongea ongea nini, angekuwa tu kimya. Anamfuata na kausha ni yani awe adimu na yeye kupatikana, japokuwa ni anafanya biashara zake ndogo ndogo.
Huyu hapa anasema kwamba yani wewe mzee una subira hata kidogo. Kwa sababu kwamba hivyo udhalilishaji kama ule Unahitaji subira kweli. Nyie wanawake ni wauaji sana, bora afanye hivyo hivyo kuliko kutiwa aibu kama ile. Kwa sababu kwamba hivi ni nani alianza kule, kwamba hivi ni nani alianza kule ujinga sijui. Kwa sababu kwamba hivi Karima Story kila ukiamka ni lazima uamke na Diamond eti. Kwa sababu kwamba mkimaliza kumtumia basi mumujengee nyumba, sio kumtumia tu alafu na kuondoka.
Mnamwacha hivyo hivyo mzee wa watu. Kwa maana yake wanaomwambia afanye hicho kitu, basi wakimaliza kufanya hivyo wamwezeshe kidogo basi hata maisha yawe bora.
Wampe nyumba.
Wampe nyumba. Nyumba parefu ndugu yangu, unakuta anayefanya hivyo mwenyewe kapanga, alafu aeleweki kama kesho kodi yake anadaiwa nini.
Nani aliyefanya?
Anakuta anayemfanyia hivyo, fanya hivi. Unakuta mwenyewe kwanza hata amepanga ni mpangaji, sasa kumjengea tu mtu unamwambia fanya hivi na akafanya. Timu tu hizi ushabiki mdogo mdogo hivyo anakuwa na, kwa sababu mzee anajua si mzee hayuko huko. Kwa hiyo inabidi atumiwe.
Kweli kabisa. Huyu hapa anasema kwamba mwache amchukue, si baba mko wake kwa Queen Darleen, hamna shida. Kweli hapa ni mimi nimeanza kupata kalalika connection.
Alikiba.
Labda inawezekana amerudi kwa Alikiba kwa sababu si baba mkwe. Kwa mkwe.
Sasa ile si ya kitambo, ile ya kitambo sana ndugu yangu.
Ukwa haufi.
Yake ya ile ya ubinti, enzi hizo labda Queen Darleen bado mdogo sana.
Lakini ukwa haufi.
Unapiga tu unakufa. Kwa sababu kama alikuwa ni official, kama alikuwa anatambulika kwamba Alikiba ndo mchumba wa Queen Darleen au nani, yani walikuwa wameshatambulishana kipande zote mbili, tunaweza kusema haufi, lakini kama atakuwa hajulikani, huyo unakufaga tu. Ubaki tu ule za mtandaoni tu wa sisi ambao tunajua kwamba Alikiba alikuwa na Queen, Alikiba alikuwa na nani. Na yule wazazi wanakuwa hawajui mara nyingi sana.
Kweli.
Huwa wanazipotezeaga hizo. Sidhani kama mzee anaweza kaenda kufanya hivyo, huyu ni mke wangu ni nini, hapana. Kwa sababu alikuwa hajatambulishana, hakufikiaga huko.
Kweli. Kweli kabisa. Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.
Alikiba ndugu yangu, mwanangu, saibangu, rafiki yangu, nimeipenda nyimbo yako, imenigusa sana. Na imani baba fundisho watu wengine, imenigusa sana katika nafsi yangu. Endelea, Mwenyezi Mungu akupe power, akucholee nuksi bara. Mziki wako endelee kama mziki wako, funga buti, kaza buti, achana na Uswahili. Mungu ndio pekee yake anabakia Mungu, wengine wote siwasikilize. Endelea na mziki. Alikiba, Mungu akubariki sana. Alikiba mwanangu, ndugu yangu, nyimbo yako ya Alfedere nimeisikia sana. Mimi mwenyewe hapa nilipo nimesalitiwa, nimeshalitiwa, nimeambia maneno ya uongo ya ukweli kuhusu katika binadamu. Binadamu hawariziki, binadamu hawapendi wema. Fanya wema uondoke, usingoje shukrani. Nimeshukuru sana Alikiba, kwenye nyimbo yako uliyoimba nimeipenda sana. Funga buti, kaza buti, endelea na maisha yako, achana na sura ya kibinadamu. Mungu akubariki sana, asante sana.